Kichuya amesaidia timu yake ya Simba kwa mwezi wa tisa kupata pointi zote 12 katika mechi nne ilizocheza, matokeo ambayo yameifanya Simba iendelee kuongoza ligi. Pia alifunga magoli matatu katika mechi mbili kati ya nne ilizocheza. Kwa kushinda tuzo hiyo, Kichuya atazawadiwa shilingi milioni 1 kutoka kwa mdhamini wa ligi hiyo, kampuni ya Vodacom. Kichuya si tu mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi wa tisa, lakini pia ndiyo mfungaji bora wa sasa akiwa na magoli saba. Mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi wa nane ni John Raphael Bocco Adebayor. Tuzo za mchezaji bora wa ligi zilianzishwa msimu uliopita kwa lengo la kuwahamasisha wachezaji kunyanyua viwango vyao. Tatizo ni kuwa tuzo hiyo huchelewa kutangazwa. Mfano mzuri ni huu. Kichuya ni mchezaji bora wa mwezi wa tisa, lakini ametangazwa Oktoba 18 badala ya kutangazwa punde tu mara baada ya mwezi wa tisa kukamilika. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.